Bwana, jana dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz amefunga ndoa, of course amefunga ndoa na Jembe One. Ni miongoni mwa mahusiano ambayo kwanza watu wengi walikuwa wanasema kwamba ni mahusiano fulani hivi ya mitandao ya kijamii, yani mahusiano hayatofika mbali, mahusiano fulani hivi ambayo ni ya kupretend sana, lakini mpaka sasa hivi wamefikia hatua ya kuoana, sio kitu kidogo. Na momenti nyingi sana ambazo zimetokea siku ya jana nimeziona. Ukipita kwenye page ya Instagram ya Juma Lokole utakuta ameposti video nyingi sana sana sana. Kwanza nimependa vazi ambalo alilivaa jana Esma Platnumz, alikuwa kwenye mahadhi fulani hivi ya Kihindi. Nilitegemea kumuona Esma kavaa shera nini na vitu kama hivyo, lakini jana alikuwa kwenye hiyo fashion na alimtoa kinoma noma. Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahadhi fulani hivi ya Kiarabu na Zuchu yeye alivaa Kiafrika fulani hivi, hilo vazi lake naye lilimtoa kinoma noma. So upande wa kulia ni Zuchu, kushoto ni upande wa kulia ni Diamond, kushoto ni Zuchu na katikati ni Esma Platnumz. Kuna watu pia ambao walikuwa wanazungumza kwamba Diamond afurahii haya mahusiano, ana wivu na mahusiano ya dadake. Wananzengo najua kwenye mitandao ya kijamii wanaekaga positivity. So jana Diamond alikuwa kwenye harusi na hiyo ndoa alikubali kabisa ifungwe nyumbani kwake, na jana ilifungwa nyumbani kwake maeneo ya Mbezi, na niliona mastaa kibao walihudhuria hapo, familia ya Wasafi na wengine ambao walienda kuipush ndoa. Niliona pia kuna picha ambayo, kuna video ambayo inamuonesha Diamond, Zuchu, mama yake Esma, anamzungumzia mama Dangote. Yaani ni momenti fulani hivi ambazo zilikuwa zinafurahisha sana siku ya jana na nilizishuhudia. Mama yake Esma pia alipendeza na hilo vazi lake, yeye alivaa kama Zuchu fulani hivi, lakini kwake lilikuwa la pink. So familia ilikuwa hapa, yani kulikuwa kuna moment fulani hivi nzuri na ni amazing sana. Video zimeanza kuonekana, bwana harusi alivyokuwa anaingia nyumbani akiwa na washenga wake wakina Mavokali, Ricardo Momo, wote walikuwa hapo. Yani ilikuwa ni moment fulani hivi amazing kabisa. Nataka nikuoneshe tu namna ambavyo walikuwa wanaingia kwenda kuchukua jiko, kuchukua mke na mke walivyomkuta akiwa amekaa, si ndio? Moment fulani hivi amazing kabisa ambazo nimezishuhudia kwenye hiyo ndoa ya jana ya Esma Platnumz.
CEO, unataka chenji? Natia hivyo.
So huyo ndiyo bwana harusi Jembe One, na hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anaingia kwenda kuchukua jiko lake ambalo lilikuwa linamsubiri. Namzungumzia Esma Platnumz, na Esma bwana alikuwa ametulia zake tu kwenye kochi anamsubiria mume wake aone itakuwa vipi, na alivyofika nilipenda heshima fulani hivi ambazo alizitumia, alimshika mkono mke wake, yani ilikuwa so amazing siku ya jana. Na miongoni mwa mastaa ambao walimuozesha jana alikuwa ni Ricardo Momo kama sikosei. Jana ndio nilimuona yeye ambaye alimuozesha. Unamuona Mavokali hapo na mastaa kibao ambao walikuwa hapo.
Mbona kampata yawe, mbona kampata. Mau. Mr. Jembe, soma dua. Mashallah. Hatimaye nimepata pa kufuturu. Nimepata pa kufuturu, alhamdulillah.
Kuposti of course hii video, comments zilikuwa nyingi. Niliona Shilole kaandika mashallah na kuweka vimoji vya makopakopa akifurahia iko kitu ambacho kimewekwa hapo, na kulikuwa kuna moment ya kumwaga maziwa. Dida alikuja kuandika amemkanyaga jembe miguu Esma. Mwingine akaja kuandika bwana harusi mbona anatembea hivyo, mashallah, baba Pambe ka, si ndio? Mwingine akaja kuandika hongera Jembe kwa kupata mwanamke aliyojitunza, ni wachache waliopata mwanamke. Na mwingine akaja kuandika kuna watu wana bahati za ndoa, acha niulize kama sijui tu. Mwingine akauliza kuhusiana na hii kitu ambacho anakifanya hapo cha kumwagiana maziwa hapo chini. Hizo ni tamaduni za watu ambao wanazifahamu wengine kuhusiana na masuala ya kumwagiana maziwa nini na kupeana hivyo vitu chini, si ndio? Bwana, niliona pia Jembe One alikuja kuposti kupitia ukurasa wake Instagram kuhusiana na hiyo ndoa yake. Nimeona ameposti picha ambayo inamuonyesha yupo na mke wake, and of course kwenye sehemu ya caption aliandika, ya Allah, wewe ndiye ulionipa nguvu ya hakika, nitamtunza na kumfunza ni yaliyo mema na kumkataza mabaya. And of course akaandika hakika na kupenda sana mke wangu. Unajua watu wengi kipindi haya mahusiano yanaanza walikuwa wanachukulia kama mahusiano fulani hivi ambayo ya mitandao ya kijamii, yani yale mahusiano ambayo hayapo serious na hayawezi kufika sehemu yoyote ile. So sasa hivi bwana wanaonekana wapo serious na kuna sehemu ambayo wamefika mpaka wamefikia hatua ya kuoana. Lakini jana nilimwona Masha Love pia yuko hapo na Zuchu alikuwa kwa pamoja. Zuchu pia alikuwa kwenye harusi ya shemeji yake, si ndio?
Nachukua video mimi hapa. Kipindi kesho jamani, mapema Zanzibar kesho mapema mapema kesho, yani boti la saa 1 12 Manyonyo niko huko nina kufanya shindi. Kwa hiyo msanii atakuja hata usiku.
So Masha Love, Zuchu walikuwa kwenye ndoa pia. Nilipenda namna ambavyo Masha alikaa na shoga yake kwa karibu kabisa, yani moments zilikuwa nyingi za kufurahisha kwenye hiyo ndoa. Yani of course Esma mwenyewe bado hajaposti kupitia kurasa yake ya Instagram. I think atakuwa bado na furaha au amelala kwa sababu mambo yalikuwa mengi sana yani. Jana nilidhani Diamond Platnumz hatahudhuria, lakini mpaka niliona Diamond amehudhuria. Ni kitu fulani hivi ambacho kilinifurahisha sana yani, alienda against na yale maneno ya watu wengi kwamba Diamond anayachukia haya mahusiano ya mke wake, yani anawivu naye ni ya dada yake of course. Na nilipenda namna ambavyo Diamond alikubali kuruhusu hiyo ndoa ifungwe nyumbani kwake, na kitu ambacho nilikienjoy zaidi ni kuona familia yote ilikuwa hapo kuhakikisha dada yao ndoa yake inapita vizuri kabisa. Mpaka Queen Darleen nilimuona, yani familia nzima ilikuwa hapo, na mama yake pia hopefully alienjoy kuwaona watoto wake wakiwa kwa pamoja, si ndio? Ni moment fulani hivi ambazo zinafurahisha sana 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 sana. Una comment gani kuhusiana na hiyo ndoa ya Esma Platnumz na Jembe One ambayo imefungwa siku ya jana? Juma Lokole kwa udhamini wa video ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake Instagram, ndo tumeweza kuziposti hapa pia. Comment yako ni nini? Let me know on comment section uweze kuniandikia, and make sure subscribe na turn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.